Alilmiya, kwenye rejea zake za kiilmu. Sasa ukishaambiwa shekh fulani huyu bwana huyu kapinda, na maana sasa ni mihadhara yake yote watu hawaipi thamani, vitabu vyake alivyoandika vina maana tena. Huu ni mwendo ambao si mzuri. Kwa hiyo watu wanaondoshwa au dawa hii tayari imemalizwa, yani katika marejea zake za kiilmu ambazo ni sahihi, hata la yabqa fiha, mpaka haibaki ndani ya dawa hiyo illa sautu dhajiji, isipokuwa sauti za fujo, vurugu ndizo ambazo zinaendelea, ni maklipu mbalimbali yanatumwa na nini na nini, watu wanashindwa kukaa na kustafidi na maulamaa wao wakubwa ambao wameitumikia sunna ndani ya miaka mingi. Sadisan, jambo la sita ambalo ni baya nalo, sanaatul fitna bismi lghira, kutengeneza fitna kwa jina la wivu na kuipenda sunna. Rafau shiara alghira ala sunna, wameinyanyua nembo ya kuwa na wivu sana na sunna, hawataki iharibiwe nembo hii. Lakini wao hawaluhu ila waqudin lilfitna, wameigeuza sasa imekuwa ni kuziwasha fitna, kugombanisha maulama, kugombanisha watu wa sunna. Hili ndilo ambalo naam. Kwa anasema hata la yabqa fiha illa sautu dhajiji, hakubaki isipokuwa sauti za vurugu tu. Watu wanaacha kurejea kwenye masaili ilmia, watu sasa hivi wanaenda kwenye klipu, wanasikiliza tu klipu hii klipu ile. Kwa hiyo anasema waqad kana salafu salih, hakika walikuwa wema waliotangulia, yufarriquna baina zallati wal manhaji. Hivi ndivyo salafi walivyo, walikuwa wanatenganisha baina ya mtu kuteleza na kuacha manhaji. Leo sasa hivi mtu akiteleza kidogo, ambao vile hana manhaji, hakuna tena upeo na kutofautisha kati ya haya. Lakini wema waliotangulia walitenganisha hivi vitu pia, wa baina alkhata'i wal asli, na baina ya kukosea na baina ya asili ya jambo, kwamba hili hapa ni kosa limetokea bahati mbaya, na hii hapa ni asili ya usahihi na uhalisia wa jambo. Wayaarifuna li ahli alilmi aqdarahum, na wema waliotangulia walikuwa wakitambua thamani na heshima za watu wenye ilmu, wakiwajali maulama. Wala yajaluna alhafwa, na hawajalii kosa dogo, qasimatan litarikhin kamil, kwamba linabomoa na kuivunja tarehe, historia yote ya mwanachuoni. Hawakuwa wakifanya hivi. Taqdiru ulama, kuwaheshimu wanawachuoni. Sadisa, jambo la sita, sanaatul fitna bismi lghira, ni kuitengeneza fitna kwa jina la ghera, mapenzi, lakini kumbe wanawafitinisha ahlus sunna wal jamaa, wanafitinishwa as-salafu salih. Rafau shiara alghira ala sunna, wamenyanyua nembo ya kwamba wao wanaipenda sana sunna, lakinnahum hawaluhu, nembo hiyo wameigeuza ila uqudi lilfitna, kuwasha fitna. Yaftahuna maarika la hajata laha, wanafungua vita ambavyo havihitajiki. Sasa vita ya watu wa sunna kwa watu wa sunna, wenyewe kwa wenyewe. Wayuajijuna khilafatin, na wanaziamsha khilafu, magombano, kana yumkinu ihtiwauhu, ambayo ilikuwa inawezekana kuyazuia ama kuyadhibiti. Wayanqiluna nizaat, wayunqiluna nizaati ila al'am, na wanahamisha magomvi kwa watu wa kawaida wasiokuwa na elimu. Sasa imekuwa watu nuku gombana, kusemana, khilafu zimejaa ndani ya watu wa sunna. Wayajaluna da'wata, na wanaijalia da'wa hii sahata sira'in daimin, kwamba ni uwanja wa vita vya kudumu, vita ya wenyewe kwa wenyewe, vita ya kudumu. Bainama manhaju salafi salih qaimun ala aljam', baina ya kuwa manhaji ya wema waliotangulia, manhaji ya kisalafi Imesimama juu ya kuwakusanya watu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, kadri inavyowezekana watu wa sunna wakusanyike, lao liwe moja, kuwakusanya watu, lakini walislahi, na kutengeneza, kuondoa mipasuko, wa taqdimi almasalihi, na kuyaleta maslahi, wa dar'i almafasid, na kuweka mbali mambo ambayo yataleta maharibiko. La ala ish'ali alfitan, haiko katika kuwasha fitna, wa tawsi'i dawairiha, na kutanua duara la fitna. Hadha as-su'alu yakshifu alhaqiqa, swali hili linaeka wazi uhakika wa mambo. Kuna maswali shekhe anayeleta hapo mbele. Man alladhi yantafi'u min tafkiki safi salafi, nani ambaye anafaidika inapobomoka safu ya masalafi? Faida inakwenda kwa nani? Maadui. Mashia wanafurahi, masufi wanafurahi, jamaa tayari kwa shabomoana, jamaa wameshapasuka huko, kila kundi liko kwake, wakikaa pamoja hao wanapasuka tena, pamoja hao wanapasuka tena. Hivi faida anayefaidika nani? Nani ananufaika? Man alladhi yarbahu hina tushawwahu suratul ulama, nani anayepata faida inapochafuliwa sura za wanawachuoni? Kuna faida gani inapatikana ndani yake? Man alladhi yastafid, nani anayestafidi min tahwili da'wati salafiyya ila sahati niza'in dakhili, kugeuka dawa ya kisalafi ikawa ni uwanja wa ugomvi wa ndani kwa ndani. Aljawab, jawabu anasema kullun khasmin lisunna, yote haya yote yanatokea ni dhulma kwa sunna. Sunna ndiyo inayodhulumiwa na sio nyingine. Sunna ndiyo inayodhulumiwa, sababu kuwa hujuma ulama wake, maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kule jamaa wanafurahi sana na wanapata njia na wao za kuingia, na kwa wale wenye udhaifu ndani ya sunna wanafikia mahala kuona kumbe huku sasa hakuna chochote, ni ugomvi tu, mtu tayari anarudi nyuma katika sunna. Kwa hiyo asema haya yote ya kuipasua safu ya kisalafu, lakini pia maulama wa kisalafu kuchafuliwa, dawa hii kuwa na ugomvi wa ndani kwa ndani ni dhulma kwa sunna. Na anasema wa kullu mashru'in yuridu id'afaha, na kila kitengo kinakusudia kuidhoofisha sunna, kuirudisha nyuma sunna. Watu wakiwa kitu kimoja wanapanga mipango mizito ya kimaendeleo kueneza dawa ifike mbali zaidi na harakati ziende mbele, lakini kukiwa na mipasuko sasa watu wanatazamana midomoni, kasema hili ni mjibu lile. Lakini pia anasema yajidu fi hadha alkhitab khidmatan majaniya wa kullu mashru'in yuridu id'afaha, na kila kitengo ambacho kinakusudia kuidhoofisha sunna, yajidu fi hadha alkhitab, kinapata katika magombano hayo, mazungumzo hayo, khidmatan majaniya, wanapata huduma ya bure, yani wamesaidiwa katika kuibomoa sunna. Wale maadui wa sunna, maadui wa Uislamu, kukitokea hali kama hizi ndani ya safu za sunna, wamepatiwa huduma ya bure ambayo hawakuilipia. Kwa hiyo hawa wanafanya dawa, wanatoa huduma bure maskini, walau lam yaksud ashabahu dhalika, hata kama hawajakusudia hilo, lakini matokeo yake ni hivyo. Kwa hiyo anasema fatarikhu yuallimuna anna al-umama la tahzim hina tudrab faqat. Fatarikh, historia, yuallimuna, inatufunza anna al-umama la tuhzam, kwamba hayo mataifa na nyumati mbalimbali hazishindwi hina tudrab faqat, kwa kupigwa tu, sio kipigo tu ambacho kinafanya watu washindwe, bal hina tanshaghilu binafsiha an mashru'iha wa da'watiha wa risalatiha, pale ambapo wameanza sasa kushughulikiana wenyewe kwa wenyewe, watu wanajishughulisha, wanashughulika na magomvi yaliyomo ndani, wanaacha kushughulikia miradi yao ambayo tayari wameshaitengeneza, wameshaiandaa, Dawa yao ambayo wameiratibu na ujumbe ambao wanaokusudia sasa ni wenyewe kwa wenyewe wanapekenyuana. Huku ni kushindwa kwa staili nyingine. Hali imekuwa ni mbaya sana ndani ya hii safu. Thamina, jambo la nane, sema kaifa yuhdamu hadha namudhaj, mfumo huu unavunjwaje sasa? Ndio ni hali imeshatokea na imeshatanda ndani ya safu ya kisalafu, tutabomoaje huu mfumo safu iweze kukaa sawa? La yakunu dhalika bisakhabi, haliwezi likawa hilo kwa matusi, kwamba ngoja tuwatukane wale waliofanya haya, sasa kila siku tuwatukane tuwatukane ili jambo liweze kukaa sawa. La yakunu dhalika bisakhbi, lakini pia wala biraddi alfi'l, wala kwa kujibu mashambulizi, lugha nyingine kulipiza visasi, wamesema hivi, sisi ngoja tujibu hivi, tufanye hivi. Bal biiadati albinai ala usuli salaf, kwa kulirudisha jengo kwenye misingi ya kisalafu. Tukifaulu hili kwamba watu sasa warudi katika misingi, tena misingi ambayo lillahi alhamdu ametangulia kuitaja, ni watu sasa warudi kwa kibarul ulama, wawape heshima zao stahiki, watu warudi madrasa, waamue kusoma, si mambo ya kusemana kushambuliana. Jengo lirudi kwenye misingi ya kisalafi, misingi ya ilmu. Watu waache sasa kutambiana majukwaani, kutambiana juu za mimbari na nini, na kutambiana kwenyewe sasa ni kwa wenyewe kwa wenyewe, kubomoana wenyewe kwa wenyewe, ili liache, turudishe misingi sahihi ambayo kwanza kabisa i'adatul i'tibari lilulamai alkibar, kuyarudisha mazingatio yetu kwa maulamaa wakubwa na sio hawa maduati ambao ni wa kawaida wanatengeneza mazingira haya. Watu warudi kule. Wanashri turathihim, na kusambaza mirathi yao, yani vile vitabu vyao walivyoviandika kwa ajili ya kuijenga manhaji hii, vile vitabu vienezwe katika madaris mbalimbali visomwe. Wa dhikri fadhailihim, na kutaja fadhila zao. Wa rabti nnasi bihim, na watu kuwafungamanisha na kibarul ulama. Fahum simamu al-aman, hao ndiyo msingi mkubwa wa amani. Wa hamalatul manhaj, na ndiyo walioibeba manhaji hii. Tukirudi kule tutafikia katika malengo, na katika hayo tarudi ukurasa wa nyuma kidogo, ukurasa nambari 16. Turudi nyuma, kuna nukta ambayo tuliipita ama tuliiwacha. Thalithan, almanassatu la almadaris. Tumeiona kurasa nambari 16, kuna nukta inayosema nambari 3, thalithan almanassatu la almadaris. Tayari eh? Nukta hii inasema katika mambo ambayo yamesalitishwa na hawa Ruwaibidh, yameingizwa na hawa, ni watu kuwahamisha kwenye uhalisia. Imefikia mahala watu almanasatu kwenye mitandao, mauqi, kanati za watu mbalimbali, la almadaris. Kwa hiyo wanachukua fikra zao, mafundisho yao kwenye hiyo mitandao na sio kwenye madrasa wanazosoma. Yanayofundishwa madrasa sio ambao kwamba watu wameyafanya ndiyo ya kuyafanyia kazi. Watu wanaangalia kuna klipu gani imetumwa kwenye kanati gani, kumetumwa nini kwenye mauqi gani, sio internet, sio kwenye mambo haya ya YouTube, sio kwenye Facebook. Yani watu wanahangaika humo na sio katika madaris. Hili limepelekea kuharibu na kuvuruga. Anasema lam yaud kathiru min haulai nataju hilaqi alilm, wengi katika hawa haikuwa yale wanaoyapata kwenye halka za kiilmu, fi almarakiz alilmiya, katika markazi za kiilmu, au almasajid salafia, au kwenye misikiti ya kisalafu, sio hayo ambayo kwamba wameyarudia na kuyafanyia kazi. Wala thamaratun mulazamatu almashayikh arrasikhin, wala matunda wanaoyavuna kwa kulazimiana na mashekhe waliobobea. Bal nataju maqati qasira, bali wao ni nataji yaliyozaliwa na klipu fupi fupi, warududu sari'an, na raddi ambazo zinafanywa kwa uharaka, wajidalatu maftuha, na mijadala iliyofunguliwa.
Yani huko ndiko watu walikotoa macho yao na kusikiliza, kuna klipu gani imetoka, kuna radi gani imetolewa, ni mjadala gani umeanza, ni nani na nani. Haya ni katika mambo ambayo kwamba yamesababisha na yamechangia kufika huko.